Karibu tena mpenzi wa chaneli yetu hii ya Kilimo Pesa. Leo tutaangalia zao la mpunga. Mpunga ni zao la pili la chakula baada ya mahindi. Mpunga ni zao la pili la chakula nchini Tanzania baada ya mahindi, lakini pia ni zao la biashara. Mbegu za mpunga zipo za aina tofauti kulingana na mazingira, kwani upo unaolimwa kwa kutegemea mvua ambao kwa Tanzania ni 72%, upo umwagiliaji ambao ni 8% na upo unaolimwa kwenye miinuko ambao ni 20%. Maeneo yanayolimwa sana mpunga kuna maeneo mengi. Kama unataka kulima mpunga kuna maeneo ya Morogoro. Morogoro yapo maeneo ya Kilombero, Ifakara, Dakawa, Malolo pamoja na wilaya ya Kilosa. Lakini kuna Mbeya ambako ipo Kyela na Mbarali, kuna Shinyanga, kuna Kahama, kuna Mwanza na kuna mkoa wa Pwani ambako ni katika bonde la Mto Ruvu. Hayo ndo maeneo yanayolimwa mpunga kwa hapa kwetu Tanzania. pH inayotakiwa kwenye mpunga ni kati ya pH 5 mpaka 7. Tulisema pH ni kiwango cha chumvi chumvi au tindikali iliyoko kwenye udongo. Maandalizi ya shamba. Shamba liandaliwe mapema, liwe safi. Unaweza kutumia jembe la mkono, trekta, pawatila au jembe la kukokota na ng'ombe. Kama unahitaji kupandikiza, hakikisha udongo umeloa na kuwa tope, kisha ndo upandikize. Kama ni wa kumwaga moja kwa moja, hakikisha unautifua baada ya kumwaga mbegu yako ili ivurugane na udongo, maana sehemu ya mpunga panahitaji pawe udongo uliotifuliwa. Aina za mbegu. Kuna mbegu nyingi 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 kwa ajili ya mpunga, lakini mbegu kuu zipo za aina mbili. Kuna mbegu za asili na kuna mbegu bora. Mbegu za asili hizi ni mbegu ambazo hazitofautiani sana, ila zina sifa ya kuwa na ladha nzuri na kunukia. Ladha nzuri na kunukia. Hizo ni kama vile Super Salo, Kahongo, Super Mbeya, Belenge, Mbawa Mbili na mbegu nyingine. Mbegu hizi ni nzuri, zinanukia, zina ladha nzuri, lakini hazitoi mavuno mengi sana. Mbegu nyingine, kuna mbegu za kisasa ambazo wanasifia kuwa ni bora. Hizi ni mbegu zilizoboreshwa kitaalamu. Kuna mbegu kama Katrini, IR54, IR64. Zinazaa sana hasa kwa kilimo cha umwagiliaji. Hizi mbegu za kisasa ndo nzuri sana, tofauti na zile za asili zenyewe kwa kilimo cha mvua ndo nzuri sana. Hizi walaji wengi hawazipendi za kisasa kwa sababu zinazaa sana, lakini hazinukii sana kama vile zilivyokuwa mbegu za asili. Lakini kuna mbegu bora inayopendwa sana ambayo imetoka hivi sasa hivi ambayo ni Salo, inaitwa Salo au TKD 306. Mbegu hii inapendwa kwa sababu ina mavuno mengi na pia inanukia sana. Inanukia sana. Mbolea ya kupandia. Mbolea zinazofaa kupandia ni zenye phosphate kama vile dapu na mapu au minjingu. Viwango vya mbolea vinavyotakiwa kwa mfuko mmoja wa dapu au mapu unatosha kabisa kwenye heka moja, kwa sababu utakuwa na kiwango cha 20 cha phosphate. Kama ni dapu au mapu, kiwango cha phosphate kitakuwa ni 20. Kwa hiyo utakuwa mfuko mmoja ule wa kilo 50, ndani yake 20 itakuwa ni phosphate, hivyo inatosha kabisa kuupandia. Wakati wa kuweka mbolea ya kupandia, mbolea ya kupandia inapaswa iwekwe na ivurugwe na udongo kabla ya kupanda. Kwa hiyo kama unataka kupandikiza, hakikisha unamwaga mbolea, unavuruga na udongo, unapiga alo na trekta au na jembe la mkono, unamwaga maji, kunaloa, kunakuwa tope, ndiko unaenda kuchomeka mpunga wako, unapandikiza. Lakini hata kama mpunga unamwaga kawaida, basi hakikisha unamwaga mbolea pamoja na mpunga ndio unauvuruga. Nafasi ya mimea na upandaji. Nafasi ya mimea na upandaji. Mche udingie chini kwa kiwango cha sentimita 2 hadi 3, yani uzame kwenye ardhi kama ni mpunga wa kupandikiza. Nafasi ya mmea hadi mmea ni sentimita 20 kwa 20 au 25 kwa 25 kama unatumia mbegu zetu hizi za asili. Hautaki mpunga ubanane sana, lazima ujiachie ili uweze kuweka masuke. Wakati wa kupanda itategemea na hali ya mahali husika, hali ya hewa na uwepo wa mvua. Kupalilia, palilia ndani ya siku 14 hadi 21 baada ya mmea kuota. Shamba litapaliliwa mara mbili. Mnaona, utapalilia mara mbili. Lakini pia unaweza kupalilia kwa kutumia 2,4-D au kuna viuatilifu vingine ambavyo vimetoka siku hizi, unaweza ukatumia kupalilia, kupunguza gharama ya kutumia mikono, kuinama na nini kwenye kupalilia. Mbolea ya kukuzia.
Kwa ekari moja unaweza kutumia mfuko mmoja wa urea au kani mifuko miwili. Utaweka wiki 2 baada ya kupaliliza, yani baada ya kupandikiza. Ukishapandikiza unakaa wiki 2 unapalilia, ndo unaweka hii mbolea yako. Unarudia tena ndani ya wiki 4 mbele. Yani baada ya kupandikiza mmea wako ndani ya wiki 2 utakuwa unapalilia na unaweka hii mbolea ya kukuzia. Baada ya hapo utarudia tena baada ya wiki 4. Magonjwa na tiba. Magonjwa yako mengi. Kuna ugonjwa unaitwa rice blast au ukungu, husababishwa na mdudu anaitwa Pyriculum oryzae. Dawa ni kutumia mbegu bora. Ukiona dalili tumia dawa za wadudu za kawaida. Mdudu mwingine anaitwa brown leaf spot, husababishwa na Helminthosporium species. Tibu mbegu kabla ya kupanda. Dawa ya huyo mdudu ni kutibu mbegu kabla ya kupanda. Huyo anaweka mabaka kwenye majani. Ugonjwa mwingine ni sheath rot. Sheath rot unasababishwa na mdudu anaitwa Acrocylindria oryzae. Dawa yake huyu bwana imekuwa changamoto, sijui watafiti kama sasa hivi watakuwa wameibaini. Hii inakuwa inaozesha hii ile mpunga unakuwa unaoza ule mmea, lakini dawa yake watafiti inaweza wakawa wameshaibaini. Kuna mwingine anaitwa rice yellow mottle virus. Rice yellow mottle virus au kwa wengine wamuita kimnyangu. Dawa ni kupanda mbegu bora na kung'oa mmea ulioharibika, ndiyo dawa yake. Hii ni kwa upande wa magonjwa. Wadudu wengine kuna white flies, funza weupe. Dawa unaweza kutumia, kuna dawa inaitwa Thiodan au Endosulfan, unaona ya huyu white fly. Lakini kuna wengine wanaitwa rice stalk borer, dawa ni Thiodan au Fipronil. Hizi ndo dawa za hawa wadudu. Kuvuna mpunga utaona kuwa tayari wakati utakapokuwa umebadilisha rangi kuwa ya dhahabu. Hapo utakuwa tayari kwa kufanyeje? Kwa kuvunwa, na unaweza ukavuna mpunga wako. Ukishavuna utakata, utarundika mahali pamoja, kisha utaupiga na kutenganisha masuke na punje za mpunga. Unaona, kutenganisha masuke na punje za mpunga. Baada hapo utaanika juani ukauke vizuri, kisha utaupepeta kutenganisha mapepe na mpunga mzuri. Utauhifadhi kwa kutia kwenye magunia, au kama utaamua kuuza basi utauza. Hizo ndio njia za kulima na jinsi ya kulima mpunga. Ninachoweza kukushauri ni kwamba hakikisha unatumia mbegu bora, hakikisha unaweka mbolea wakati wa kupanda na katikati kwa ajili ya kukuza. Hii itakusaidia kupata mavuno bora kabisa. Hakikisha pia unatumia dawa za kuua wadudu ili kusaidia kupata mavuno bora. Asante sana, naomba subscribe channel yetu ili tuendelee kupeana elimu mbalimbali. Asante.